Harmonize siku ya jana tarehe 25 alikuwa na tamasha lake pale Mlimani City. Kwa wale wote ambao walikuwa wamealikwa waliweza kuhudhuria katika tamasha hilo. So katika tamasha hilo Harmonize alikuwa na lengo la ku tease albamu yake ambayo ataachia tarehe 3 mwezi wa 6. So na mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Rais wa Tanzania, hapa namaanisha Samia Suluhu. Yeah. Lakini nataka nikutajie tracklist ya nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu hiyo. Wimbo wa kwanza unaitwa Tunatamba Naye, wimbo wa pili unaitwa Anatekeleza, wimbo wa tatu Samia Tena, wimbo wa nne Tanzania, wimbo wa tano Mama Anajenga, wimbo wa sita Mama Ticha, wimbo wa saba Kazi Naendelea amemshirikisha Awilo Longomba, wimbo wa nane ni Atuvushe, wimbo wa tisa na nusu, wimbo wa 10 Wanajisumbua. So inaonyesha namna gani Harmonize amezidi kutunga nyimbo ambazo zinaweza kuwainua wanawake na kuwapa heshima wanawake, namna gani wanawake wanajituma katika kazi. Kama unavyoona tracklist zote zinamsifia Rais wa Tanzania. So na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania anavyoionyesha katika kufanya maendeleo ya nchi ya Tanzania. So inaonyesha Harmonize anamkubali sana Rais wa Tanzania, ameamua kumwimbia wimbo huo kama hamasa dhidi ya kumfanya rais azidi kupambania zaidi nchi ya Tanzania iweze kusonga mbele kimataifa. Kama unavyoona tracklist zote hizo amemwimbia rais wa Tanzania, lakini watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wamekuwa wamemponda Harmonize kuwa anadili sana na masuala ya kisiasa na sahau kupeleka mziki kimataifa. Kupitia nyimbo za kisiasa ni haziwezi kupeleka mziki wetu kimataifa. Ndio maana watu wengi wanaojua masuala ya mziki wameweza kumjia Harmonize juu kuwa aachane na hizo nyimbo za kusifia sana siasa, maana zitampoteza katika ulimwengu wa kufanya mziki wa Tanzania uweze kwenda kimataifa. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutazidi kukupa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Chao.